Na kwa sababu hiyo utaona kwa mfano kwenye miradi ya miundombinu, bajeti iliyopitishwa ilikuwa ni trilioni 5.47. Na kwa sababu hiyo mipango ambayo inaendelea na mipango mingine ambayo imeanza kutekelezwa ni mikubwa zaidi. Kwenye kujenga reli tumeamua tujenge reli sisi wenyewe, na ndio maana kuna trilioni 1 imetengwa, na mpaka sasa hivi makontrakta ambao wamechukua zile tenda ni zaidi ya 40, na nina uhakika wanatakiwa kurudisha kwenye mwezi huu ili tuanze kujenga standard gauge. Na awamu ya kwanza itaanzia Dar es Salaam hadi Morogoro, na fedha ipo. Kutokana na kutenga hizo trilioni 5.47 kwa ajili ya miundombinu, tumeweza kununua ndege na ndege zote tumezilipia keshi. Ndege mbili zimeshafika ambazo ni Bombardier Q400, tulilipa advance payment na payment ya mwisho tumelipa zilipofika hapa, kwa hiyo hatudaiwi hata senti 5. Lakini mbali na ndege hizo mbili, tumeshatoa oda ya ndege zingine tatu, nazo tumeshalipia advance payment ya 30%. Ndege hizo moja ni Bombardier ambayo itafika kwenye mwezi wa 6 kama hizi zilizopo, lakini zingine ni jeti SC 300 ambazo zinabeba watu kati ya 137 hadi 150. Hizo nazo zitafika mwanzoni mwa mwaka 2018 kwa sababu sasa ziko viwandani zinatengenezwa. Lakini pia tumeshalipa advance payment ya dola milioni 10 ili tuanze negotiation ya ndege nyingine ya 4 kutoka Boeing yenye kubeba watu 242, na watakuja, nafikiri mazungumzo ya awali yatakuwa mwezi huu. Tunafanya hivyo kwa sababu tunaamini kwamba kama tunataka kujenga utalii katika nchi yetu, hatuwezi tukaujenga utalii wakati ndege mnazo za kubahatisha. Ni lazima tuwe na ndege inayoweza kutoka Marekani, inayoweza kutoka Beijing China, inayoweza kutoka Urusi direct mpaka hapa non stop, ili watalii wetu waje hapa badala ya kuwa wanakuja watalii wanafika mahali fulani halafu mnawagombania. Hiyo ndio direction yetu. Kwa hiyo nina uhakika kuja kufikia mwaka 2018 mwanzoni mwanzoni hivi au katikati, Tanzania tunaweza tukawa na ndege sasa ziko tatu, nyingine itakuja mwezi wa 6 ya 4, nyingine zitakuja 2, nyingine. Kwa hiyo ni ndege 7. Kwa hiyo tutakuwa tumefika mahali pazuri pa kuifanya Tanzania kuwa hub. Hilo ni moja katika miundombinu, barabara na madaraja mengine kila mmoja mnafahamu, na kuna miradi mingi tu ambayo inatakiwa kutengenezwa na mingine imeshaanza, flyover ya Tazara imeshaanza na kadhalika. Sitaki kwenda kwenye details sana. Lakini katika swala la kilimo tumeweza kutenga bajeti ya trilioni 1.56, na kwa bahati nzuri katika kuonyesha hilo reflections ya kwamba tuko serious katika masuala ya kilimo, wawekezaji wengi wameanza kujitokeza. Kuna mfano, kuna wawekezaji wa kampuni ya Ujerumani ambao wanataka kujenga kiwanda kikubwa kule Lindi ambacho kinaweza kuajiri watu zaidi ya watu hata 10,000. Lakini kutokana hiyo na masharti ambayo tumeendelea kuyaweka na kuboresha katika masuala ya kilimo, kwa sasa hivi wakulima wameanza kuona matunda ya kuweka maelekezo mazuri katika kilimo chetu. Kwa ndugu zangu wa Mtwara kama wako hapa na Lindi wanafahamu, siku za nyuma kilo moja ya korosho ilikuwa inauzwa approximately shilingi 1,000. Kwa mwaka huu na katika mwezi huu tuliomaliza, kilo moja ya korosho imeuzwa kwa shilingi 4,000. Kwa hiyo ni 4 times. Kwa hiyo nina uhakika watu wa Mtwara na Lindi inawezekana hawalalamiki sana kwamba mifuko imekosa hela, kwa sababu wamefanya kazi, wameproduce korosho. Hata kwa pamba bei kuna maeneo mengine imenunuliwa mpaka shilingi 1,300 kwa kilo. Tunafanya hivyo ili kuhakikisha yale makodi ya ovyo ovyo ambayo yamekuwa ni kero kwa wakulima tunayatoa, na hili ndio tunaendelea kulisimamia. Katika upande wa nishati, bajeti iliyopitishwa ni ya trilioni 1.3. Katika hilo tumeanza sasa kuboresha miundombinu yetu inayohusu nishati. Ile Kinyerezi 1 tumeshalipa zaidi ya dola milioni 20 ili kufanya extension tuweze kuproduce megawatts zaidi ya 335. Tumeweka mradi mwingine Kinyerezi 2 ambao utatoa megawatts zaidi ya 240 na kampuni ya Sumitomo inafanya kazi pale na tumeshaweka jiwe la msingi. Lakini tunataka tuwe na Kinyerezi 3 ambayo itatoa 600 megawatts. Tutafikisha pia Kinyerezi 4 ambayo nayo itatoa 350 megawatts. Tunafanya hivi ili kufika mwaka 2020 Tanzania iweze kuproduce zaidi ya 5000 megawatts kutoka tulizonazo za sasa hivi za approximately 1400 up to 500 megawatts. Tunafanya hivi ili kuhakikisha kwamba nchi ya viwanda inapatikana. Lakini pia katika masuala ya elimu, bajeti ya mwaka huu katika masuala ya elimu ni trilioni 4.47. Tulipoingia madarakani tuliahidi kwamba Watanzania lazima sasa wapate elimu bure kuanzia darasa la kwanza mpaka sekondari. Wakati tukiingia bajeti haikuwepo, lakini kwa uhakika kutokana na makusanyo makubwa yaliyokuwa yanapatikana tukawa tumepata extra kutokana na zile fedha, na ndiyo maana tukaanza kuwa tunatoa bilioni 18.77 kila mwezi kwa ajili ya kwenda kutoa na kutekeleza hili swala la elimu bure. Limekuwa na changamoto zake. Moja ya changamoto ni kwamba wanafunzi waliongezeka wengi wa kwenda kusoma. Darasa la kwanza enrollment imeongezeka kwa asilimia 84 na enrollment ya form 1 imeongezeka kwa asilimia 26. Pakawepo na challenges za madawati. Tunashukuru hizi challenges za madawati sasa hivi tumekaribia kuzimaliza kwa asilimia 99. Kwa hiyo tunaenda vizuri. Katika swala la mikopo ya wanafunzi wa elimu ya juu, katika bajeti iliyopita fedha zilizokuwa zimetengwa kwa ajili ya bajeti ya wanafunzi kwenda juu zilikuwa bilioni 340. Kwa sababu ya mapato yaliyokuwa yanakusanyika kwa wingi, tukaongeza tulizozitoa mpaka zilifikia bilioni 473. Wanafunzi waliokuwa wanatakiwa kupata mkopo walikuwa 98,000, wakafika mpaka wanafunzi 124,320. Katika bajeti ya mwaka huu tumeongeza pia 10 bilioni. Kwa hiyo zimetengwa bilioni 483 kwa ajili ya kuwakopesha wanafunzi. Kila kitu kizuri kinapojitokeza kina changamoto zake. Wakati tumechukua hatua za kuwakopesha wanafunzi wengi, wamejitokeza wanafunzi wengine hewa mle wa kukopeshwa. Wapo wengine waliokuwa wamemaliza chuo kikuu wakaamua tena kwenda chuo kikuu wakapata mikopo. Kwa hiyo tukawa zimekopeshwa zaidi ya bilioni 3.5 za watu ambao hawakustahili kupata mikopo. Katika shule za msingi napo mnafahamu pamejitokeza changamoto za wanafunzi wahusika, baadhi ya walimu kuandikisha wanafunzi wengi zaidi katika shule hizo, na uhakiki unafanyika, tumejikuta pia kuna wanafunzi hewa na kadhalika. Katika maendeleo yoyote changamoto huwa zipo. Changamoto hizi zipo pia katika watumishi hewa, ambapo kwa sasa hivi wamefikia karibu 17,500. Tunaendelea kufanya haya yote katika kujenga nidhamu ya kutengeneza Tanzania iliyo mpya na yenye mwelekeo mpya. Kwenye sekta ya maji napo bajeti ni trilioni 1.02.
na kadhalika na kadhalika. Kwa ujumla tunaweza nikasema kwamba tunaelekea vizuri, tuko kwenye laini nzuri na tunapata sapoti kubwa ya Watanzania na ninyi waandishi, na ndiyo maana uchumi wa nchi yetu mwaka jana ulikuwa kwa 7%. Tumelenga katika mwaka huu ukue kwa 7.2%. Katika kota mbili za mwanzo indicator ya uchumi wetu imekuwa by 7.9% na kuifanya Tanzania kuwa miongoni mwa nchi tano ambazo uchumi wake unaenda vizuri. Nafikiri ya kwanza ni Cote d'Ivoire, ya pili ni Tanzania. Na inflation imeshuka kutoka 7% hadi 4.5%. Haya yote yanaonyesha ni indicator nzuri. Of course watu watazungumza kwa nini hela hazipo. Hela hazipo mfukoni za wale waliokuwa wamezoea kupiga dili na zitaendelea kukosa tu. Na huu ndio ukweli. Lakini kwa watu wanaofanya kazi, wanajituma, hela watapata. Ni kama wale wa Mtwara waliolima korosho, wameuza korosho yao kwa 4,000 kwa kilo badala ya 1,000 kwa kilo walivyouza mwaka jana. Kwa hiyo kwa tathmini ya haraka haraka ninachoweza kusema tuko kwenye direction nzuri, lakini hatujafikia mahali penyewe ninapopataka, kwa sababu nataka nchi hii siku moja Tanzania isiwe nchi ya kupata misaada, bali iwe inatoa misaada. Na huo ndio mwelekeo wangu na ndio nia yangu, na nina uhakika ni nia ya kila Mtanzania kwamba Tanzania ifike mahali iwe nchi tajiri. Na ukweli unajidhihirisha wazi kwa sababu Tanzania ina kila kitu. Madini yote unayoweza kuzungumza yapo. Kule Ruangwa sasa hivi kuna graphite ambayo imeshavumbuliwa. Graphite ndiyo inatumika katika kutengenezea magari yanayojiendesha kwa kutumia betri. Na graphite ni dini ambalo ni next after diamond. Na hilo ni hydrocarbons kama diamond ilivyo. Lakini Tanzania tuna ethane ya kutosha ambayo ni gesi imetoka kule kusini mpaka hata hapa Ruvu ipo, ambayo inatumika kwenye nishati ya mafuta. Tanzania tumepata madini ambayo ni very rare. Gesi inaitwa helium, wengine wanaita inert gas, wengine wanaita noble gas, wengine wanaita stable gas, ambayo ni nchi tatu tu duniani ambazo zina madini ya helium katika nchi hii, katika dunia. Kwa hiyo tuna cobalt, tuna nickel, tuna coal, tuna tanzanite. You can mention any. Kwa hiyo Tanzania ni tajiri. Kinachotakiwa ni namna gani tunaweza tukatumia hiyo resources ya utajiri wetu kwenda mbele. Kwa hiyo nimejitahidi kubana matumizi serikalini. Palikuwa na safari za ovyo ovyo tu, watu wanapishana angani kule. Na nilifanya hivyo kwa kuanzia mimi mwenyewe, kwamba ukitaka kutoa directions lazima uanze na we mwenyewe. Nimealikwa mialiko zaidi ya 47. Nimeweza kwenda mialiko mitatu nje ya nchi. Nimeskipu hata mikutano mingine mikubwa kwa sababu ninajua tunaweza bado tukawakilishwa na mabalozi wetu walioko kule na wakaleta effect hiyo hiyo. Otherwise palikuwa hakuna sababu ya kuwa na mabalozi, halafu sisi wenyewe tena tunaenda huko tunajisomba labda 100 tunalipwa night, wakati hizo hela wananchi wetu wanahangaika kwenye mahospitali na kadhalika. Kwa hiyo nimefanya hivyo kwa lengo kubwa kwamba la kuhakikisha tunakuwa na Tanzania mpya yenye mwelekeo. Na katika kufanya hivyo mataifa mengine bado wametuheshimu na kututembelea. Na ndio maana mmeona katika kipindi hiki tumetembelewa na marais kutoka Vietnam, kutoka India, kutoka Morocco, Rwanda na kadhalika, zaidi ya marais 7 ambao wameweza kututembelea hapa na tumeingia mikataba yao mbalimbali. Katika hilo nafikiri kwa kureflect kwamba mimi nabana matumizi, wenzangu wakaamua kuwa wananipa vyeo, wakanichagua kuwa mwenyekiti wa East Africa Community. Juzi juzi wamenichagua kuwa mwenyekiti wa Troika ya SADC inayodili na mambo ya siasa na kadhalika.
Tunashukuru, lakini lengo ni kuhakikisha tuna solve issue zetu kwanza za Tanzania katika kuleta maendeleo kwenda mbele. Sasa sifahamu hiyo assessment kama inasaidia sana katika kujitathmini, lakini ninachotaka tu kukueleza, tumepanga Tanzania kuwa ya viwanda, mwelekeo ni mzuri, wawekezaji wapo. Jana juzi nilikuwa Kenya, nilieleza tu na wao wakashangaa kwamba makampuni yaliyoko Tanzania kutoka Kenya yako 524 na yamewekeza dola za Kimarekani bilioni 1.7 na kucreate employment zaidi ya Watanzania 56 na 260. Na hiyo ni Kenya, na kuifanya Kenya katika nchi za Afrika kuwa moja yenye makampuni mengi ambao wamewekeza katika Tanzania. Ziko nchi nyingine na kadhalika. Najaribu kueleza hii, sifahamu kama nimejibu vizuri swali lako, lakini ninachotaka kukueleza kwa maoni yangu, ninaona tunaenda vizuri, na ndiyo maana nimepunguza punguza sherehe za uhuru ambazo tungesherehekea tukamaliza, nikazichukua hizo hela tukatengeneza barabara ya Mwenge. Nina uhakika hata wewe Rioba unapita pale pale, inawezekana hata msongamano umepungua kidogo unapoenda kwenye kituo chako. Palikuwa na sherehe nyingine nikapeleka barabara ya Mwanza na kadhalika. Kwa hiyo najaribu hivyo ili katika kuhakikisha kwamba tunajenga conscience ya Watanzania katika ku-earmark maendeleo ya kuwatumikia Watanzania. Bunge nao walisevu hela, tukaenda kununua vitanda, wakina mama wanalala vizuri hospitalini na kadhalika. Na ndio maana utaona katika bajeti ya mwaka huu ya afya tumetenga trilioni 1.99, na kwa mara ya kwanza fedha zilizotengwa kwa ajili ya kununulia madawa mwaka jana zilikuwa bilioni 31, mwaka huu ni bilioni 250. Na ndio maana palikuwa na upungufu wa chanjo na nini, zimeingia zote na kadhalika na kadhalika. Sasa sifahamu nisije nikamaliza maswali na kadhalika. Hiyo kama preamble basi ni hiyo, ndugu Rioba, asante sana.
Mimi nakushukuru sana Mheshimiwa Rais kwa huo utangulizi na naamini umejitendea haki. Tido, una swali?
Naam, nashukuru kwa tathmini kwa kweli Mheshimiwa Rais, nafikiri umekwenda vizuri. Sasa hapo hapo kidogo tu tuzungumzie, ulichukua muda kuunda baraza lako la mawaziri, ulichukua muda watu wakawa wanajua bila shaka unaunda serikali ya watendaji ambao ungependa waweze kuwa watu wa kasi unaohitaji. Je, katika tathmini hiyo hiyo unaweza kuzungumziaje kuhusiana na serikali uliyounda, mawaziri ambao umekuwa nao katika mwaka huu mmoja, wanafanya kazi kulingana na kile ambacho wewe umetegemea wakifanya? Asante.
Kwanza ndugu Tindo Mhando, nina uhakika jibu unalijua. Kwa sababu kama serikali nimeiunda mimi, halafu leo nije niseme serikali haifanyi kazi vizuri, the answer is obvious kwamba serikali niliyoiunda kuanzia waziri mkuu mpaka na mawaziri wananisaidia sana kazi na wanafanya kazi zao vizuri. Ni wachache, lakini niliona niwe na baraza la watu wachache ambao wako committed kwa ajili ya kuwatumikia wananchi. Changamoto katika kazi yoyote zipo, na hiki ni kitu cha kawaida, lakini tunazitatua kwa pamoja. Kwa hiyo nina imani kubwa na baraza langu, nina imani kubwa na makamu wa rais, waziri mkuu, mawaziri, manaibu waziri, makatibu wakuu, wanafanya kazi nzuri, na mafanikio haya yote ambayo najaribu kuyazungumza hapa ni kutokana na ushirikiano wao wa pamoja ndani ya serikali katika kulisukuma gurudumu la maendeleo.
Asante sana. Sasa waandishi wenzangu, kama kuna mtu mwenye swala la ziada kutokana na haya au anataka, tuanze na hapa.
Mheshimiwa Rais, kwanza napenda nikupongeze kwa kutimiza mwaka mmoja ukiwa unaiongoza Tanzania yako. Na kwa kweli kelele zinaonekana si za maneno bali za matendo yako. Kila mtu anakuelewa. Swali langu kwanza, naitwa Lulu Sanga, muhariri kutoka TV1.
Swali langu ni kwamba katika vitu ambavyo umevizungumzia hujagusia sekta ya afya. Naomba nikurudishe kidogo. Umefanya kazi kubwa sana katika kurekebisha, lakini kuna changamoto kubwa sana ya dawa. Lakini mimi napenda niegemee katika huduma za watoto wadogo. Watoto wengi sana wanakufa kwa sababu ya kukosa zile dawa angalau tu za kumfanya apumue vizuri. Sasa unaonaje katika sehemu ambazo unabana matumizi ukachukua kiasi kidogo ukahakikisha at least kila hospitali kubwa ya wilaya inapata dawa kwa ajili ya kuwasaidia watoto hasa wanaosumbuliwa na pneumonia, au ukawashawishi wakuu wa wilaya wakafanya kampeni kama ile ya madawati ili kuhakikisha hizo dawa zinapatikana katika kila hospitali ya wilaya na zile hospitali ndogo dispensary. Lakini na swali moja la nyongeza kwenye hapo hapo, sijui unaniruhusu Tido?
Kwa sababu kuna wengine wengi ambao Mheshimiwa Rais bila shaka umemwelewa.
Asante sana kwa swali zuri. Nimeeleza kwamba katika bajeti yetu ya mwaka huu tumetenga trilioni 1.99, na katika fedha hizo tumeongeza bajeti ya kununulia madawa karibu mara 10, kwa sababu katika bajeti ya mwaka jana fedha zilizotengwa kwa ajili ya kununulia madawa zilikuwa bilioni 31. Mwaka huu tumetenga bilioni 250. Kwa hiyo mara baada ya bajeti kupitishwa mwezi wa 7, tumeanza hiyo mipango. Palikuwa na matatizo ya madawa ya chanjo, sasa yapo ya kutosha, madawa yameagizwa na tumebadilisha utaratibu wa kununua madawa. Zamani tulikuwa tunanunua madawa kwa masupplier, nao wanapiga dili mle kwa kuongeza percentage, na inawezekana ndio wanalalamika sana. Sasa tunaagiza madawa kutoka viwandani. Kama ni kiwanda cha India au Uingereza, tunanunua moja kwa moja kule, tunaweka hapa madawa kupitia MCD. Na hicho ndicho tunachokifanya. Lakini pia katika nchi mbalimbali zimeonyesha nia ya kuanzisha viwanda vya kutengeneza madawa hapa hapa. Kwa mfano nchi ya Morocco, nchi ya India, China, makampuni yale yanataka kuwekeza hapa kwa ajili ya kujenga viwanda vyetu vya kutengeneza madawa hapa, kwa sababu 100% ya madawa pamoja na equipment tunazozitumia katika hospitali zetu tunaagiza kutoka nje. Hiyo ni bad plan, kwa sababu huwezi katika bajeti yako unatenga 100% unanunulia madawa kutoka nje, 100% equipment. Hata kama unataka maji ya drip lazima uagize nje. Tunataka tubadilishe mwelekeo huo, na ndiyo maana kwa sasa hivi tumeanza kufanya hivyo kwa kununua madawa moja kwa moja kutoka viwandani. Tuna save hela, na ndiyo maana mmeona taasisi zetu zimeanza kufanya kazi nzuri, ikiwa pamoja na taasisi ya moyo na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo hili swala la watoto wala hili ni temporary, na kwa sasa hivi liko well handled na serikali kwa sababu fedha zipo.
Sawa, sasa tunaendelea na endapo ndio kwanza unajiunga na chombo cha habari unachosikiliza au unachotazama, haya ni mahojiano na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli kuadhimisha mwaka wake mmoja, ni tathmini ya mwaka mmoja. Sasa tunaanza hapa. Jitambulishe unapotoka. Swali.
Asante sana. Naitwa Sammy Awami, natoka BBC, na kwa sababu nafanya kwa Kiingereza na Kiswahili, naomba niulize kwa lugha mbili tafadhali. Mr. President, there are so many Tanzanians who approve your leadership style and appreciate your achievements, but there are also critics who argue that you're using development as an excuse to suppress democracy in the country. What do you make of this? Mheshimiwa Rais, kuna
Nimekuelewa, nitakujibu tu Kiswahili. Katika kazi yoyote, kritiki ni kitu cha kawaida na pongezi ni kitu cha kawaida. Hiyo ni kawaida. Lakini ni ukweli ni kwamba katika muda wote niliochaguliwa kuwa rais, sija suppress democracy. Na bahati nzuri na promote democracy. Na ndiyo maana unaona bunge linaendelea vizuri, Na ndiyo maana unaona uchaguzi umefanyika hata hapa Dar es Salaam. Kuna maeneo wamechagua Ukawa na kuna maeneo wamechagua CCM. Hiyo ni demokrasi. Mikutano yao ya ndani ya vyama mmekuwa mkishuhudia. Na mimi nakumbuka juzi juzi palikuwa na mkutano hapa wa chama fulani, wakagombana wenyewe, wakafukuzana wenyewe. Hiyo ndiyo demokrasi. Sasa sifahamu kama ni demokrasi, unataka demokrasi ya namna gani? Demokrasi lazima iwe na mipaka yake. Kwa hiyo hakuna suppressions. Tunachofanya ni kulingana na katiba na maadili ya nchi yetu. Huwezi ukafanya siasa miaka yote. Baada ya uchaguzi lazima watu wa concentrate na mambo ya productions.
Labda kwa kuongeza tu hapo ni kwamba si wengine wanazungumza kwamba kwa kweli unaelekea katika hali ambayo kuna dalili za udikteta katika swala hili, ya kwamba unasukumiza mambo vile unavyotaka wewe, kukiuka baadhi ya taratibu zilizopo kwa sababu ya uongozi unaotaka.
Tafasiri, kila mmoja anaweza akatafasiri vyovyote. Wewe ulipokuwa BBC ukahama, ukaja ukaenda TBC ukahama, leo uko Azam, mtu mwingine anaweza akatafasiri hivyo hivyo kwamba palikuwa na udikteta wa namna fulani fulani wa kuhamishwa hamishwa. Kwa hiyo ni perceptions. Kwa hiyo kila mmoja na uhuru wa kufikiria anavyofikiria.
Sawa, Rioba.
Yeah. Mheshimiwa Rais, kuna hili ambalo umekuwa ukilizungumza mara nyingi kwamba katika kampeni na hata kwenye hotuba zako zingine umesisitiza sana kwamba unataka kujenga uchumi wa viwanda, na hasa ukiangalia viwanda vile ambavyo vitaunganisha moja kwa moja shughuli za wananchi walio wengi na maendeleo yao.
Tindo.
Na huko nyuma Tanzania iliwahi kuwa na viwanda vingi tu, lakini vikiendeshwa na serikali, viwanda vya umma. Lakini wapo watu wenye mawazo ya kiliberali wanaoona kwamba hapana, serikali haipaswi kumiliki na kuendesha viwanda na iachiwe sekta binafsi. Mheshimiwa Rais, wewe msimamo wako ukoje katika hili swala la kuendeleza sekta ya viwanda?
Dokta, nimeeleza hapa mimi kwamba niko hapa katika kutekeleza ilani ya uchaguzi ya chama changu. Katika ilani ya uchaguzi ya chama changu imeelezea sana swala la viwanda. Imeelezea kwamba tunataka kujenga nchi ya viwanda. Tunataka contribution ya viwanda ipande kutoka asilimia 7.3 hadi asilimia 15. Tunataka viwanda vicreate employment ya watu asilimia 40 ya Watanzania. Huo ndio mwongozo wangu. Na katika nchi yoyote unapotaka kujenga viwanda, huwezi ukategemea serikali tu kujenga viwanda. Ni lazima uhusishe watu binafsi. Katika mkoa wa Pwani kwa sasa hivi kuna viwanda zaidi ya 7 ambavyo vingine vinajengwa. Tutakuwa na kiwanda kikubwa sana cha chuma. Kuna kiwanda ambacho kitakuwa kikubwa ndani ya Afrika Mashariki na ya Kati cha kutengeneza tiles, na inawezekana kitaanza kwenye mwezi wa 12 katika mkoa wa Pwani na kadhalika. Hivi vyote ni viwanda vya watu binafsi. Kwa hiyo kazi ya serikali ni kuwapa nguvu hawa wawekezaji wanaokuja kuwekeza viwanda, kuwasaidia wapate umeme, kutengeneza miundombinu yao, na serikali iweze kucollect revenue kutoka pale na kutengeneza ajira kwa ajili ya Watanzania. Kwa hiyo hiyo ndiyo hali halisi kwamba tuna promote viwanda vya watu wote ili waje wawekeze, na ndiyo maana tuna Tanzania Investment Center, kituo ambacho kiko pale makusudi kwa kuwavutia wawekezaji wote wa ndani na wa nje waje wawekeze Tanzania kwa sababu ni mahali salama.
Mheshimiwa Rais, naitwa Masiaga Matini, editor kutoka magazeti ya Mtanzania na Rai. Swali langu na ni mhifadhi pia. Swali langu mimi linahusu Kwenye sekta ya uhifadhi, serikali yako imeweka mkazo sana kwenye kupambana na majangili na mafanikio tunayaona, lakini tishio kubwa kubwa sana kwa uhifadhi na wanyamapori wetu sasa hivi ni mifugo. Jana nilikuwa naongea na mtu mmoja ametoka kule nakopakana na Loliondo na Serengeti. Ndani ya hifadhi ya Serengeti kuna mifugo imeingia, ng'ombe wanafika hata 800,000, na ukienda maeneo mengi, na tumeshakwenda kule mifugo mingine inatoka Kenya, mifugo mingi ni ya wanasiasa, viongozi. Sasa serikali yako ina mkakati gani? Kwa sababu ikiachwa hivi in 10 years time to come hatutakuwa na hifadhi tena nchi hii. Asante.
Asante sana. Umezungumza ukweli na ni ukweli kwamba hiyo ni changamoto ambayo tunayo, lakini changamoto hii pia ina historia yake, kwa sababu wakati tunapata uhuru tulikuwa na ng'ombe milioni 9. Leo hii tuna ng'ombe zaidi ya milioni 24. Eneo bado ni lile lile la kilomita za mraba 950,000. Kwa hiyo hiyo ni changamoto. Lakini pia tuna sheria, kwa mfano ile sheria inayoruhusu kufuga mifugo ya mwaka 59 iliyowekwa na wakoloni katika hifadhi zetu za Serengeti na Ngorongoro. Lakini ninachotaka tu kukuhakikishia, tumejipanga katika kuhakikisha kwamba haya masuala yasije yakawa permanent, yawe temporary. Na ndio maana umekuwa ukiona sasa hivi kuna hatua mbalimbali zimeanza kuchukuliwa. Na tumejaribu pia kuibadilisha Wizara ya Maliasili na Utalii. Utaona hata sasa hivi juzi juzi nimeteua jenerali mstaafu ndiye awe mwenyekiti wa TANAPA, katibu mkuu ni meja jenerali na kadhalika. Nafikiri unaweza ukaelewa sasa tunataka kufanya nini. Kwa hiyo nataka nikueleze, haitafika hiyo miaka 10 mifugo ikiwa inazurura kwenye mapori yetu. Lakini kuna swala lingine la msingi kwamba pamekuwa na wafugaji, mifugo imekuwa mingi, lakini pamekuwa hakuna mahali popote ambapo tungeweza kuchukua hiyo mifugo kwenda kuipunguza. Hatuna viwanda vya nyama katika nchi hii. Kwa hiyo unaweza ukamfuata mfugaji ukamwambia uza mifugo, apeleke wapi, wakati hatuna viwanda vya kusindika nyama na kadhalika. Kwa hiyo haya yote ndiyo maana ni lazima yaende kwa pamoja katika kucontrol uhifadhi, lakini pia katika kuwaelimisha wafugaji wetu wafuge kisasa, lakini pia katika kuwatengenezea option nyingine ya kwamba akiwa na mifugo mingi akienda kuuza mahali fulani atakwenda kuuza kwa bei nzuri apate hela kwa ajili ya kutengeneza maisha yake. Lakini pia tuwe na viwanda, na ndio maana nasisitiza ni vizuri tukawa na viwanda vya nyama, tukawa na viwanda vya ngozi. Hakuna sababu sisi wote hapa viatu vyetu tuagize kutoka nje, wakati ngozi ziko hapa hapa na ng'ombe tunao wa kutosha. Kwa hiyo kuna changamoto nyingi ambazo sisi wote kwa pamoja tukisimama kwa umoja wetu tunaweza tukazisolve, na saa nyingine hili tatizo la uhifadhi katika mbuga zetu likawa limepungua kama sikuisha kabisa.
Tunaendelea na maswali.
Asante sana Mheshimiwa Rais, naitwa Jim Yonazi, natoka magazeti ya serikali. Mheshimiwa Rais, nimefurahia kuhusiana na mikakati ya kujenga viwanda, lakini pia napongeza kwa kuwa mwenyekiti katika forum mbalimbali za Afrika. Lakini sasa Mheshimiwa Rais, ni nini mikakati ya kuwafanya Watanzania kuona fursa zingine ambazo ziko katika nchi zingine, kwa mfano kama swala ya viwanda na mengine, ambayo atafanya kwamba Watanzania hawa wachukue fursa hizo za kiuchumi na kuleta tija katika taifa letu? Asante.
Asante sana. Sisi kama serikali jukumu letu ni kuwaelimisha na kuzungumza, lakini pia sisi wote wa Tanzania tuna jukumu pia, mkiwemo ninyi waandishi wa habari, kuwaelimisha Watanzania waweze kutumia hizi fursa zilizopo hata katika nchi zingine. Kwa mfano, Tanzania inasifika kwa lugha ya Kiswahili. Inawezekana tungekuwa tunatangaza zaidi, pangekuwa watu hata wengine wanakwenda kufundisha katika maeneo mengine lugha ya Kiswahili. Watanzania ni wajasiriamali wazuri. Watanzania wana elimu ya kutosha. Kwa hiyo fursa hizi ni sisi wote, kila mmoja Ajipange kwa mikakati yake badala ya kukaa na kusubiri kwamba kuna siku moja serikali itatuletea. Kwa mfano, Tanzania ni mwanachama wa East Africa Community. Unapozungumzia juu ya East Africa Community, unazungumzia juu ya population ya watu milioni 165 baada ya South Sudan kuingia kuwa part ya East Africa Community. Fursa zipo. Tanzania ni mwanachama wa SADC. Unapozungumzia soko la SADC, maana yake unazungumzia juu ya watu milioni 400. Na bahati nzuri hata katibu mkuu wa SADC ni Mtanzania. Kwa hiyo sisi tuna wajibu sasa wa Tanzania kuchangamka. Saa nyingine panakuwa na fursa lakini hatuzichangamkii. Sasa wito wangu nitoe kwa Watanzania wote, tuchangamkie hizi fursa zinazopatikana ndani ya umoja wetu wa East Africa Community na ndani ya umoja wetu wa SADC, hata katika Afrika na duniani kote, ili Watanzania waweze kuleta matunda mazuri kwa ajili ya maendeleo ya nchi yetu.
Na Mheshimiwa Rais, miongoni mwa juhudi zako ambazo ulisema mwanzoni kabisa ni kupambana na rushwa na ufisadi. Mwaka mmoja sasa baada ya kushika madaraka, unaweza kuelezaje juhudi hizi zinatoa matunda ambayo yanakuridhisha?
Tendo Mhando, we mchokoze. Mimi nafikiri matunda yameanza kuonekana. Kwanza, nidhamu kazini imeanza kuonekana, na hilo nafikiri ni tunda mojawapo, hata kama halijaiva vizuri. Lakini pia tumepitisha sheria ya kupambana na mafisadi, sheria ile, sheria namba 3 ya mwaka 2016, na nimeshaisaini. Siku ilipofika siku hiyo hiyo nikaisaini siku hiyo hiyo. Sina uhakika kama ilichelewa hata dakika moja. Na nafikiri kesi ya kwanza imeanza kusikilizwa jana. Kwa hiyo swala la kupambana na rushwa ni mtambuka, haliwezi likashughulikiwa na rais peke yake, linashughulikiwa na Watanzania wote. Nitoe wito tu kwa Watanzania, tujiepushe na rushwa, kwa sababu rushwa ni kansa ya maendeleo yetu. Tumeumia vya kutosha, na ninaposema tumeumia vya kutosha, I mean it. Tumeumia kweli kweli. Mimi niko serikalini nafahamu. Tumeumia kweli kweli. Kila mahali palikuwa na michezo ya ajabu, na inawezekana hata mishahara ya watu ingekuwa mikubwa sana kama nchi isingekuwa na marushwa rushwa. Kwa hiyo ili mradi tumepitisha hiyo sheria na sheria sasa iko kwenye operation, nitoe wito tu kwa vyombo vinavyohusika na kupambana na rushwa, PCB, mahakama, polisi na wananchi kwa ujumla, tuwafichue wale wanaoidhamisha taifa hili kwa rushwa. Na mimi na uhakika tukienda kwa pamoja tutafanikiwa na tutashinda. Lakini so far ninafikiri tunaelekea vizuri kwa sababu awareness imeanza kutokea kwa watu wote. Na mimi nivishukuru sana vyombo vya habari kwa sababu mmekuwa mkizungumza, hamuogopi. Na mengine tunayapata kutoka kwenu. Unafuatilia unakuta kweli ni kweli, tunachukua hatua. Kwa hiyo ninyi endeleeni, na ninyi mna wajibu mkubwa wa kulisaidia hili taifa, kwa sababu kama rushwa tutaiacha iendelee, taifa hili litakwama.
Mheshimiwa Rais, kuna masuala ambayo umeyasimamia kwa ujasiri mkubwa, ambayo huenda si rahisi katika nchi zetu, pambana na makundi ya kimafia ya watu wa dawa za kulevya, ujangili wa pembe za ndovu na ukwepaji kodi mkubwa. Labda ni jambo la ujasiri sana, lakini Mheshimiwa Rais, katika shughuli kama hizi ni kitu gani kingine na mafanikio yote uliyoeleza hapa mwanzoni ambacho ukitafakari sasa mwaka wako mmoja unaona bado kinakuumiza kichwa?
Yanayoniumiza kichwa ni mengi pamoja na swali lako.
Kwa sababu kama nilivyosema Dr. Rioba, yale tuliyoyaahidi kuyatekeleza katika kipindi cha miaka 5 bado hatujayamaliza, na huwezi ukayamaliza katika kipindi cha mwaka mmoja. Mwaka mmoja ni mdogo sana. Kwa hiyo kwa vyovyote utakubaliana na mimi, yapo yanayoniumiza vichwa. Na niseme kwa dhati kwamba mambo haya ya kulipeleka taifa mbele yanahitaji sapoti ya watu wengi. Unahitaji sapoti ya Mwenyezi Mungu ambaye atakulinda kwa afya yako, lakini pia inahitaji sapoti ya Watanzania. Kwa hiyo haya mambo ya ujangili, madawa ya kulevya, ujambazi na kadhalika, nafikiri tunaenda vizuri. Nafikiri tunaenda vizuri. Hicho ndicho naweza nikasema, kwa sababu mmekuwa mkisikia na ninyi vyombo vya habari mmekuwa mkiripoti fulani kashikwa, wangapi wako mahakamani na kadhalika, kesi zinaendelea, na hata wale ambao walionekana ni wakubwa kabisa wameshikwa. Nafikiri tuko kwenye best direction, lakini hatujafika mahali ambapo tunatakiwa. Let us hope for the best.
Asante sana. Sasa hapa naona ni wanaume tu mnaongea, hakuna mwanamke huko. Basi.
Mheshimiwa Rais, kwanza ninakupongeza kwa kupata nafasi hiyo. Naringa kwamba kura yangu ilifanya kazi. Ninaitwa Tuma Dandi, ni mwandishi wa habari, nafanya kazi Radio Mlimani, Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Niko hapa kwa ajili ya kuzungumza kwa niaba ya watu wenye ulemavu. Kwa takwimu zilizopo za kiserikali na Umoja wa Mataifa, wako watu wenye ulemavu 10% ya Watanzania au 10% ya dunia ni watu wenye ulemavu. Kwa sisi ambao tunakaribia pengine milioni 50, ina maana tupo walemavu 5,000. Samahani, 10% ya hao watu tunapata watu wenye ulemavu milioni 5. Mheshimiwa Rais na Watanzania kwa ujumla, watu wenye ulemavu wana hali mbaya sana. Wako kama nzi. Nzi akikugusa ni lazima umfukuze. Lakini tunashukuru kwamba serikali yako imeanza kuonesha kwamba watu wenye ulemavu wanaaminika kwa kuteua miongoni mwao kuwa members wa baraza la mawaziri katika makatibu wakuu pamoja na maafisa wengine. Tunaona juhudi hizo, tunaona kwamba mwanga sasa tunauona, tunashukuru kwa hili. Lakini Mheshimiwa Rais, huku chini bado hali ni mbaya. Hiki kitimwendo nilichokalia kinauzwa shilingi milioni 2. Mtu wa kawaida mwenye ulemavu ambaye hajaenda shule hakika hawezi kununua. Na ndiyo maana Mheshimiwa Makonda pale, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, anagombana na watu ombaomba mtaani. Moja kwa moja kwenye swali. Mheshimiwa Rais, tunazo sheria nyingi kwa sasa, tunashukuru serikali. Tuna sheria ya mwaka 82 iliyokuwa inaagiza kila idara ihakikishe kwamba walau kuna 3% ya watu wenye ulemavu ni watumishi. Tuna sera ya mwaka 2004 ambayo nayo ni nzuri sana. Lakini pia tuna sheria namba 9 ya mwaka 2010 kuhusu haki za watu wenye ulemavu. Mheshimiwa Rais, tunaomba hizi sheria zifanye kazi kwa sababu mazingira yetu bado ni magumu, shule ni ngumu, biashara ni ngumu, maisha kwa ujumla ni magumu. Kwa hiyo, na utafiti unaonesha kwamba ulifanywa na jarida moja la Marekani, mtu mwenye ulemavu bila kujali aina yake ya ulemavu anaweza kufanya kazi kwa 87%. Kwa hiyo tunaomba serikali yako ituamini. Tunaomba watu wa huku chini wenye ulemavu, Mheshimiwa Rais, serikali waangalie katika mambo mbalimbali, ajira, biashara, vitimwendo. Majuzi kulikuwa na mkutano hapa wa shirikisho la vyama vya watu wenye ulemavu kuzungumzia misamaha ya kodi. Vifaa vyetu saidizi bado vinatozwa kodi, bado vinauzwa gharama kubwa, na hapa nyumbani hatuna viwanda vya hivi. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, ni haya tu machache, naomba nifikishe kilio cha watu wenye ulemavu mbele ya uso wako Mheshimiwa.
Asante sana Nimelipokea ombi lako na tutaendelea kulishughulikia, lakini ninachotaka kukuhakikishia, serikali ya awamu ya tano inajali sana walemavu, kwa sababu hata sisi tulioko hapa ni walemavu wa kesho. Ni mipango ambayo inapangwa na Mwenyezi Mungu, na ndiyo maana kuna wizara kabisa ambayo nimeiunda inayoshughulikia walemavu pamoja na wazee. Na si kwenye hilo tu, niliamua ndani ya serikali yangu niteue kwa mara ya kwanza walemavu. Nilimteua naibu waziri Dr. Posi ambaye ni mlemavu wa ngozi na anafanya kazi nzuri tu sana. Ameshatuwakilisha katika mikutano mbalimbali ya kimataifa. Nilimteua naibu katibu mkuu Wizara ya Sheria ndugu Amon Mpanju. Nikamteua Wizara ya Nishati na Madini mlemavu mwingine Profesa Mdoe. Kwa hiyo mimi nilifikiri katika changamoto hizi nitoe wito tu kwa idara na maeneo mengine mbalimbali, tujue kwamba walemavu ni watu kama sisi, na mimi nakubaliana na wewe kwenye huo wito na uhakika, kwa sababu watu wote wanatusikia, wote basi wajue kwamba tuna wajibu wa kwenda pamoja, sisi wote ni wamoja, tuna haki sawa mbele ya Mwenyezi Mungu wetu.
Asante sana Mheshimiwa Rais. Naitwa Joseph Kulango, anatoka Quality Media. Mimi swali langu lina base sana kwenye Tanzania ya viwanda. Sijui serikali yako imejiandaaje katika kuhakikisha kwamba tuna train mafundi mchundo zaidi kuliko wasimamizi wa viwanda ambao ni wahandisi, kwa maana ya kuimarisha vyuo vyetu vya chini, kwa mfano VETA na vinginevyo. Lakini pamoja na hayo, na kwenye sekta ya utalii, tuna vyuo vya utalii hapa nchini. Hivyo vyuo vyetu tunaviandaa vipi ili kutoa wataalamu kwa ajili ya kuimarisha utalii nchini? Asante.
Asante sana ndugu Joseph Kulangwa. Ni kweli kwamba tulifikiria kwamba katika kutrain watu lazima tuwe na chuo kikuu, na ndio maana hata vile vyuo ambavyo vilikuwa ni tertiary schools ambavyo vilikuwa ni vya kati vya kutoa ma technician na kadhalika, tulivibadilisha kila kimoja kiwe chuo kikuu. Nafikiri it was a bad directions, lakini nakubali na hiyo changamoto, tumejipanga, na ndio maana tuna lengo sasa hivi la kuanzisha na vyuo vya VETA katika maeneo mengi, ikiwezekana hata karibu kila mkoa, kila wilaya, ikiwezekana tuwe na VETA. Viwanda vyetu vidogo vidogo vya SIDO viweze kutrain watu, lakini pia tunawapromote watu na kuwahamasisha wale wenye uwezo wa kuanzisha vyuo wasifikirie tu kuanzisha chuo kikuu, waanze pia kuanzisha katika vyuo ambavyo vitakuwa vina train hawa watu wa kawaida, kwa sababu ninafahamu, nilitoa mfano siku moja kwamba hata chuo cha usafirishaji leo ni chuo kikuu, wakati lengo lake lilikuwa ni kutrain watu kwa ajili ya sekta ya usafirishaji. Kila chuo sasa unakuta kila mmoja, na hii inawezekana labda kwa sababu palikuwa na mikopo, labda kuna njia ya aina fulani iliyokuwa inawafaidisha hawa watu, kwa sababu pakishakuwa na mikopo ya serikali, na kwa bahati mbaya tumekopesha sana na waliokopeshwa wala hawarudishi, na ndiyo maana sasa hivi kuna madeni ya wanavyuo ambao walikopeshwa zaidi ya trilioni 3.5. Sina uhakika wewe Kulangwa kama umeshamaliza mkopo wako au ulisoma wakati wa kutoka. Lakini ninachotaka kusema ni kwamba tulijisahau kidogo, tukafikiri tuna wakati wa kutreni vyuo vikuu tu. Hata chuo kikuu cha utumishi cha Mzumbe kilikuwa kinatoa maofisa utumishi wazuri sana, leo ni chuo kikuu. Dar es Salaam Institute of Technology leo ni chuo kikuu, na kadhalika na kadhalika. Nafikiri ni swala zuri uliolizungumza. Ni lazima sasa tufikirie pia katika kutrain makada hawa wengine wa katikati, katika kuhakikisha kwamba wana supplement hawa wa chuo kikuu na wa katikati na kadhalika kwa ajili ya maendeleo ya nchi yetu. Kwa hiyo this is the good challenge.
Ndio. Mheshimiwa Rais, hapo hapo katika upande wa elimu, kwenye tathmini yako umezungumzia swala la Juhudi kubwa zilizofanya za wanafunzi wengi sasa wanasoma bure, na swala la madawati pia sasa juhudi zimeeleweka, lakini wengi wanazungumzia swala la ubora wa elimu na wanakubali kwamba kweli hali ya ubora wa elimu nchini kwetu hasa katika hatua za mwanzo na kuja mpaka chuoni huku si nzuri, na labda hasa tatizo liko kwa kuangalia swala la walimu. Walimu kidogo wanaonekana hawajapata juhudi za kuimarishwa ili wakaweza kutekeleza kazi hii ambayo kwa kweli ni ya moyo katika hali ya ubora zaidi. Hili nalo unaliangalia vipi?
Ndugu Muhando, swala la ubora wa elimu ni swala mtambuka. Bahati nzuri na mimi ni mwalimu, kwa hiyo ninalifahamu na nimeliishi. Lakini kwa sasa hivi swala la ubora wa elimu katika nchi yetu limeanza kubadilika, limeanza kutoa mwelekeo chanya, na ndio maana ukiona hata katika matokeo ya mwaka huu kwa shule nyingi ambazo zimeshinda, ukiangalia zingine wala sio shule za private. Mpaka Katavi kule, mkoa wa Katavi ni miongoni mwa mikoa mitano bora katika nchi hii. Mkoa wa Geita ni miongoni mwa mikoa bora iliyoshindisha katika nchi hii. Nafikiri Geita imekuwa ya kwanza au Katavi, kitu kama hicho. Lakini ukiangalia katika maeneo kule, si kwamba shule zote ni za private. Kwa hiyo ubora umeanza kupatikana. Lakini serikali yangu ya awamu ya tano inatambua umuhimu wa walimu. Nilisikia hoja moja mtu anazungumza kwamba kama mmepunguza wafanyakazi hewa 17, kwa nini mishahara bado iko almost the same, kwamba mnalipa bilioni 500 na kitu, 560 na kitu. Siku za nyuma, kwanza madai ya walimu mengi tulikuwa tunadaiwa. Mpaka sasa hivi ninapozungumza tumeshalipa madai ya walimu 63,500 na tukalipa bilioni 22.6. Bado kuna madai ya walimu 39,000 ambayo yana thamani ya bilioni 23. Tunayafanzia uchambuzi, kwa sababu siku hizi ukiletewa tu kila kitu unalipa, utaingia mkenge, Waswahili wanasema. Kwa hiyo tunafanya uchambuzi hayo nayo madai nayo tuweze kuyalipa, kwa sababu kuna mambo mengi mno humu yalikuwa yamechomekwa chomekwa. Palikuwa promotion zimesimama, watu wengi walikuwa hawapati promotion yao, walikuwa wanadai errors. Na ndiyo maana katika hizi fedha zinazolipwa kwenye mishahara zingine tumelipa madai ya watumishi mbalimbali, kwa mfano walikuwa wanapata promotion. Lakini sio kwamba ajira zimesimama. Wakati tunatangaza ile miezi miwili ya kuhold kidogo, palikuwepo watu waliokuwa wanamalizia kozi zao, palikuwepo wanajeshi, palikuwepo polisi. Usingeweza kuambia wamemaliza basi uweze ukawaingiza mle ndani. Usiniambie ni idadi gani, kwa sababu nitakuwa nimetoa siri. Lakini lazima wamelipwa mishahara. Kuna madai ya pensions funds ambayo yalikuwa hayajalipwa tangu mwaka 2011. Tulipoingia mwezi wa 11 tukalipa bilioni 187. Tulipofuata tukalipa bilioni 89. Tunaendelea kupunguza hilo. Unajua ndugu zangu, kuongoza ni kazi kubwa sana. Nilikuwa na bipu, simu ikakatalia kule ikajipiga, ningejua nisingeomba. Kwa hiyo tunashughulikia haya madai. Na ndio maana wengine si walimu tu, wengine wanadai kule, mbona tawala za mikoa kule fedha haziendi.
Tumepeleka bilioni 177. Tofauti ni kwamba watu walizoea kuwa tunapeleka fedha za chai na za kura kura. Sasa hela ni lazima kila moja hela iwe monitored. Walizoea kwenye OC unapeleka mahela tu, halafu yanakuwa ya chai, kuzunguka, kufanya nini, trip, they will never see it again. Na ndio maana wengine wanatumia hela haziko huko. Mbona kwenye mwenge walijipanga wote kwenda, walitoa wapi nauli? Mambo mengine is so simple. Fedha zinapelekwa, lakini si zile wanazozitaka wao. Kwa hiyo ni lazima tu, ndugu zangu waandishi, mjaribu kuwaelimisha Watanzania kwamba tunaenda mwelekeo wa tofauti kuliko ule tuliouzoea kwa miaka karibu 50. We have to change. Kama kweli tunataka nchi hii iende kwenye mwelekeo unaotakiwa. Tusipotaka kupanga ni kuchagua, tuamue mnavyotaka. Lakini mimi nafikiri ndani ya serikali yangu tumeamua kufanya hivi kwamba development project ni lazima iwe 40% badala ya 26%. Kwa sababu ukishaweka development project 26%, maana yake fedha zote zitakuwa ni za kula. Tumekula mno miaka iliyopita, imetosha. Sasa tufanye kazi. Ni lazima tubadilike, na huo ndio mwelekeo. Kwa hiyo haya madeni ambayo ni halali, madeni ya walimu, madeni ya wafanyakazi mbalimbali, tunaendelea kuyaangalia na kuyachambua na kuyalipa. Na kuna madeni mpaka ya makandarasi. Tulipoingia makandarasi walikuwa wanadai karibu trilioni 2. Kwa sababu tulitengeneza sana barabara nyingi, madaraja mengi, wakawa wanadai, na ndio maana makandarasi wengi walianza kusimama kazi. Sasa hivi kila kandarasi wanafanya kazi, tumeshalipa hela nyingi tu za kutosha. Tunafanya hivi kwa ajili ya kuifanya nchi hii iwe kimbilio la kila mmoja. Tunafanya hivi kwa niaba yenu. Tunafanya hivi kwa kuhakikisha kwamba tunakuwa na Tanzania mpya. Tumesemwa mno, tumechekwa mno.
Asante sana Mheshimiwa Rais. Sawa.
Naitwa Angalieni Mpendu kutoka Star TV. Kwanza nakupa kongole kwa kazi nzuri unayofanya. Swali langu, nadhani kati ya mambo ambayo yanakuumiza kichwa ni swala la utamaduni na maadili. Hili swala linakera hivi sasa. Sijui umeliwekaje katika mipangilio yako ya kazi. Mathalan, lugha yetu inakwenda shagala bagala, watu wanatembea nusu uchi, ujangili, samani, uba nini huu? Hawa road, panya road hao. Panya road, watoto wanakosa mila na desturi zao na nini. Hili unatazamaje? Kwa sababu kama tamaduni yetu itakwenda hovyo, hilo unalokusudia la kujenga uchumi wa nchi hii litawezekana?
Nafikiri jukumu la kuhakikisha kwamba tuna maintain utamaduni wetu ni la kila Mtanzania, kila mzalendo, kila mzazi, kila mwanajumuiya na sisi wote kwa pamoja. Na ndio maana kuna wizara inayohusika, wizara inayohusika na utamaduni, ambayo ninafikiri inatimiza wajibu wake, lakini kubwa liliopo ni kwamba sisi Watanzania wote tuna wajibu wa kujenga maadili yetu yaliyo mema, na tukifanya hivyo kwa kushirikiana kwa pamoja tutafika. Tutafika hata kama tusipofika kwa 100%, lakini ninafikiri tutafika. Na nitoe wito labda kwa vyombo vya habari, vinaweza pia vikasaidia sana katika kutoa mwelekeo mzuri wa utamaduni wa Watanzania kadiri wao watakavyoona inafaa. Kwa mfano, kama mtu umezungumza na amekaa nusu uchi, asingetolewa kwenye TV zetu akionyesha nusu uchi, au asingetolewa kwenye front Peji ya gazeti akioneka nusu uchi na wakaona watu wengi na watoto, ile ni njia moja ya kufundisha. Kwa hiyo nitoe wito, na ndio maana mimi huwa nampenda sana Mpoto hapa, yeye anajivalia nguo zake, anapendeza, huwezi ukamwona hata siku moja anacheza yuko uchi. Kesho kuna fiesta inaitwa Imo ya tarehe 5 na ndio itakuwa siku kabisa ya kutimiza mwaka mmoja. Utaona ukienda pale Leaders Club. Kwa hiyo sisi wote tuna wajibu wa kuwaeleza vijana wetu na Watanzania kwa ujumla kwamba tuna wajibu wa kujenga utamaduni wetu.